Na viongozi wa chama cha Wiper wamesema kwamba wanaunga mkono kwa kauli moja muungano wa One Kenya Alliance na kuwa hawatakubali juhudi za kuugawanya muungano huo. Akizungumza kwa niaba yao, seneta wa Kitui Enoch Wambua amesema kwamba uvumi kuwa Kalonzo atakuwa mgombea mwenza wa kinara wa ODM Raila Odinga ni uvumi tu na si kweli, na kuwa msimamo wa chama hicho ni kuwa Kalonzo ni mgombea urais kama wagombea wengine waliojitokeza.
All the OKA principles are presidential material in their own right. And so they will have to agree on one of them to run for the president. So the issue of Musalia Mudavadi, His Excellency, having declared that he will run for the president yesterday, the fact that we are saying Kalonzo Musyoka must run for president today, the possibility that tomorrow Senator Gideon Moi or Senator Wetangula will say they will run for president is not counter to the principle of OKA. We know that they are all presidential material, and they will have to agree on one of them to run for president. For now, what is happening, everybody is pushing the agenda to run for president. Secondly, on the issue of whether we are issuing ultimatums to our party leader, I want you to look at the statement when we release it to you, the hard copies. We are voicing and amplifying the position of the millions of supporters of Kalonzo Musyoka. They are telling him in no uncertain terms that he cannot be a running mate to the Right Honorable Raila Amolo Odinga. That is the position that we are articulating. That's the position that we are amplifying. It may not even necessarily be our individual position. That is the position of the supporters of Kalonzo Musyoka everywhere in this country. So it's not a matter of giving ultimatums. We're just telling him what his people have told us to tell him.
Na mtazamaji, naye kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amewaonya wote waliohusika na ufisadi nchini kuwa siku zao za kunaswa zimekaribia. Kuhusiana na muungano wa One Kenya Alliance, kiongozi huyo wa Wiper amesema muungano huo ni wa manufaa makubwa kwa Wakenya na yeye ndiyo kiongozi anayeelewa matatizo yanayosumbua taifa la Kenya.
Nipewe nafasi nihutubie ili kongamano. Usitiondo unola wailwa kutania no
In Tala as the area elected council.
Asante.
Na ndiasia nzekali.
Kanisa kando na mamlaka yote.
Hakuna mchezo. There's no joking anymore. We have some sacred business to save this country. And we go everywhere to make that clear. Therefore, OKA is a sacred movement. And sacred is sacred. We have a God-given responsibility to make a difference, to cause a true people-driven revolution. Nitaongea juu ya mapinduzi. Pindua akili yako. Ujue anayezungumza nawe ni mmoja wenu. Najua shida zote za Kenya hii, kwani mimi nikiwa mtoto mchanga niliziona zote.
Na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru amesema kwamba eneo la Mlima Kenya linahitaji kufanya majadiliano ili kuzungumza kwa sauti moja wakati taifa linaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Waiguru anasema kwamba eneo hilo linahitaji kufanya uamuzi wa ni muungano upi wa kisiasa utakaokuwa na faida kubwa sana kwa wakazi wa eneo hilo.
It's very important that we as leaders of Mount Kenya speak in one voice, whichever side we end up, because it is important that we negotiate for the people of Mount Kenya. Whoever we are going to support for the presidential seat, we want to know where our people will get jobs. We want to know which jobs there will be. We want to know which seats we will get in cabinet. We want to know all the benefits. The coffee, tea, what will happen to our markets, the roads that are already being done and are not completed, where is the signature so that we agree on how our people will be served. That's the only interest we have. Whichever side, because eventually there will be several camps of presidential candidates. However those presidential candidates come up, we want to know that the interest of Mount Kenya people is taken care of. And that is why we encourage the conversations on the Mount Kenya unity. I'm listening to the people on the ground. I am listening very keenly. And I will go with the people's decision.
So if the people tell me, go this way, because they're the ones who ultimately will elect me, I will have to respect the will of the people.
Mtazamaji, mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake Rahab Mbiyu anataka naibu wa rais William Ruto kujaribu kumfikia Rais Uhuru Kenyatta ili wawe na mazungumzo ya kutatua tofauti zilizopo kati yao. Rahab amesema taifa linaelekea kwenye uchaguzi mkuu na uhasama uliopo kati ya rais na naibu wake huenda ukaacha taifa mahali pasipofaa. Alikuwa akizungumza na waandishi wa habari katika afisi za muungano huo hapa Nairobi.
We were the first women organization to support the handshake, and we still do. We are on record, therefore, humbly calling on our Deputy President, Dr. William Ruto, to reach out to the President and talk. And we were confident, because both our leaders are Christians, that would happen. Now that it seems to have taken time, today we are lost for words, and we are the call from everybody, and Maendeleo will still put our message across. Because we are women and we value peace of our country, we therefore then once again call on our Deputy President to also reach out if he can, because the President is his boss, and we have heard him say that many times. We still think there is time, and we will leave that at that. We want to call on the One Kenya Alliance to work together with His Excellency the President. We have seen the effort of meetings for the vision for Kenya going forward. Maendeleo is and will be behind the President's decision in shaping the future of this country.
Na mtazamaji, kulikuwa na kizaazaa kwenye makao makuu ya kaunti ya Wajir wakati ambapo gavana ambaye aling'atuliwa Mohamed Abdi, mbunge wa Wajir East Rashid Kasin na kundi la watu kuvamia afisi za kaunti hiyo na pia afisi za gavana. Mohamed Abdi alidai kwamba alikuwa amepata agizo la mahakama la kusema yeye ndiye gavana halali hadi kesi aliyowasilisha mahakamani isikizwe na kuamuliwa.
Jambo hili ya kisiasa iko katika koti na koti itaamua, lakini kabla koti bado aamua, tumepatiwa kisheria ya kwamba mimi nitaendesha kazi kama governor ya Wajir kama vile mlichagua zamani. Deputy yangu ambaye ni Ahmed Ali Werar ataendelea kuwa deputy governor mpaka sikule hii kesi itaamuliwa katika kotini.
Mtazamaji, serikali kuu imewaonya wafanya biashara pamoja na watu binafsi ambao wanatumia visivyo maji yanayofaa kupeleka ama kupelekewa familia ambazo zimeathiriwa mno na ukame katika kaunti hiyo. Akizungumza katika kaunti ya Garissa, waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amesema serikali haitakubali mtu yeyote kujifaidi na maji pamoja na chakula cha waathiriwa wa ukame.
Tunaangalia mambo ya afya, mambo ya elimu ya watoto wao na mambo ya kutunza mazingira. Hayo ndiyo yametuleta, na siku ya leo nina furaha sana tukiwa hapa kuzindua mpango huu wa water trucking ili tutumie lori hizi ambazo ziko hapa kuweza kufikisha maji kwa jamii ambazo zimeathirika. Kando na maji ambayo tunazindua siku ya leo, tutakuwa pia tunapeana chakula cha mifugo. NDMA wakiwa hapa, tumekubaliana nao kule tunapeleka maji haya safi. Tunataka pia chakula cha mifugo kiambatane na haya maji. 10 billion za K Dr. Deep. Hii Garissa County ndio inapata the lion share, 4.2 billion. Hiyo sio pesa kidogo, ni pesa zinaingia kaunti hii ya Garissa. Na jana nimeshukuru wale tumeambatana kuelekea kule Lagdera na Dadaab. Ninyi wenyewe mmejionea maji safi pale ambapo hakukuwa na maji, mmejionea mifugo, mbuzi, Kondoo, ng'ombe, ngamia zote zinaonja haya maji safi, na vile vile wananchi wametengewa sehemu yao, mifugo imetengewa sehemu yao, na sio tu ya kwamba mimi niko kwa ofisi ya kifahari Nairobi, naambiwa na Dr. Ann Kinyua mradi umekamilika, ama napigiwa na mheshimiwa tuko sawa. Hapana, jana nimejionea mwenyewe na leo naenda Fafi nijionee mwenyewe.
Mtazamaji, wito umetolewa kwa idara ya elimu na washikadau mbalimbali kutilia maanani ujenzi wa mabweni katika shule ambazo zinashughulikia wanafunzi walio na ulemavu wa kiakili ili kuepusha na changamoto wanazokumbana nazo wakiwa kwenye shule za kutwa, haswa wanaposafiri kutoka na kuelekea nyumbani. Kulingana na wadau katika idara ya afya na elimu kutoka eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, watoto walio na ulemavu wa kiakili wanakabiliwa na changamoto nyingi, wakisema ni rahisi kukabiliana na baadhi ya changamoto hizo iwapo watoto hao watakuwa kwenye shule za mabweni.
Watoto wetu hawa wana changamoto si haba. Wengi wao wanapotembea hawawezi wakatembea vizuri, na hata wanapotembea wengine huwa wanashikwa na ugonjwa ambao unaitwa kifafa, na anaposhikwa na kifafa akiwa barabarani huwa tunashuhudia wakati mgumu. Tunaomba Mungu akiweza kutusaidia tupate bweni.
Hao watoto wanahitaji mapenzi, hao watoto wanahitaji maangalizi zaidi. Kwa hiyo vile wanavyosema mambo na bweni, wakipata bweni tutapata kama nurse, mtu ambaye ana medical knowledge ambaye atakuwa anawaangalia ili hizi changamoto zote za kusema mtoto ana kifafa, kwa kuna mtu anawapa dawa kwa wakati, kuwe pia tutaangalia mambo yao ya chakula kwa wakati, pia tuwe tutaangalia usalama wao. Ukiangalia ni mchanganyiko wa watoto wa kike na wa kiume. Kwa hiyo hata wanaposafiri kwenda nyumbani jioni, lazima kuwe na mtu ambaye atawaangalia. Mtu yote chochote chaweza tokea njiani. Tusingojee mpaka tusikie kimeharibika ndipo tujifanye tumekuja na tutataka kurekebisha.
Na mtazamaji, bunge la kitaifa limedokeza kutenga fedha kwa halmashauri ya EPZ nchini ili kufanikisha ujenzi wa kiwanda cha EPZ mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta. Akizungumza wakati wa mkutano wa baraza na wananchi wa Ndii, eneo bunge la Voi, kuhusu mpango wa ujenzi wa kiwanda hicho, mbunge wa Voi Jones Mulolwa, ambaye pia ni mwanachama wa kamati ya biashara na viwanda, amesema serikali kuu inaunga mkono mpango wa ujenzi wa viwanda kama njia moja ya kubuni nafasi za kazi nchini.
Tukumbukwe wenyeji.
Investment. So encouragement yangu ni kuanza kuplan but.
EPZ, na tujue kuanzia leo, si nguo peke yake, chochote ambacho kinaweza fanyiwa value addition kinaweza kikafanyika. Na wakati hiyo nini, hiyo industrial park, unajua tunaenda kutengeneza ile tunaita industrial park. Ndani ya hiyo industrial park sio kiwanda kimoja, sisi tunatengeneza tu, tunapeana, tutaweka infrastructure, tutaweka maji, tunaweka barabara, tunaleta stima na tunaweka ua na pia offices za maybe customs. Na ulisikia mambo na of course police station lazima iwe kwa sababu ya security na mambo mengine.
Sisi hatakuwa wajinga wa kurudia makosa yale yote ambayo yamekuwa ikifanywa hapo mwa nyumba. Kama ni huu muji, tutafanya bidii umepangika, hatajenga slamu hapa mpaka tuketi tukishirikisha wananchi, tuhakikishe kwamba unaonekana ni muji, sio tu miji vile miji iko hapa Mombasa Road.
Kuna hivi vituo vilikuwa village polytechnics, sasa hivi vinaitwa vocational training. Hizo vituo zinatakikana pia tupeleke watoto pale ili wajifunze ushonaji, na wakati EPZ inaingia, kama kiwanda cha kwanza kitakuwa ni cha nguo, basi tuweze wale watoto wetu wawe mstari wa mbele kuingizwa hapa.
Kama kuna mradi wenye sisi wa Mbololo tutamkumbuka nao hata kwa maisha yake yote, ni hii EPZ ifanyike. Na kama kuna yeyote mwenye ni kiongozi mwenye anapinga hii EPZ isifanyike hapa, chuma chake kiko moto.
Authority tunampa ruhusa sisi kama wanasiasa kujengwe EPZA hapa ili watoto wetu, watu wetu, kina mama zetu, Waweze kufaidi.
Ikikuta watu wangu, watu wa Ngolia, watu wa Voi ama Taita Taveta wamesema huu mradi tuko nao, mimi ni nani kukataa mradi? Si namna hiyo, tunatembea pamoja katika maendeleo. Tufanye kitu ambacho tunataka tuombe ni kwamba hapa lazima kuwekwe planning mzuri, tujue nini nakaa wapi, nini kinakaa wapi, alafu mambo yetu yatakuwa sawa sawa.
Mtazamaji, asante sana kwa kujumuika nasi tangia mwanzo mwa taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Nenda zangu wanazilizala viwanjani wataingia hapa katika muda usiokuwa mrefu, mwendo wa saa 12. Vile vile utakuwa na wana jukwaa la KTN. Tarejea saa 1 na taarifa za KTN leo. Mimi ni Mary Atwoli, endelea kutazama runinga ya KTN News.